Marriage, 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 marriage. Naona ndoa, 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 ndoa kwenye moyo wake. Unatamani kuolewa, lakini unaolewa na nani sasa? Unaolewa na nani? Unajua confusion. Changamoto inapokuja confusion, roho ya kuchanganyikiwa, like nani sasa nioe sasa? Nani anakuoa? Huyo au huyo? Huyo hapa au huyo? Who is marrying you? Nani anataka kuoa kati ya huyo au huyo? You know I'm seeing you. She's like, anajuaje? Hallelujah. It is not me. It is by the grace of God. It is the Holy Spirit. You know that I see. Unajua? Kama naona. Mimi naona uko stranded. Uolewe na huyo, uolewe na huyu. Yupi ni sahihi? Yupi ni sahihi? Haufanyi, yani hauwezi kufanya maamuzi ya yupi ni yupi. I'm seeing this man. He is tall a little bit, mrefu kidogo. Halafu ni maji ya kunde. Unanielewa? Namuona mrefu kidogo. Halafu ni maji makuu, maji ya kunde. Unamuelewa? Ninayemzungumzia ni maji ya kunde. This man has been loving you to the extent. Yani anakupenda alafu anaonyesha upendo wake. Am I in this room or not? Ninasema sawa sio sawa? Ni sawa. Huyu mwanaume amekuwa akikuonyesha upendo 100% and this one will marry you. But God is saying that relax, be patient. The time of God is coming. Hallelujah. This man, mrefu kidogo, maji ya kunde is the one. Umekuwa form 4, you have to go to school. God is opening doors for you to go back to school. Sawa? Mungu anafungua milango uende shule. I remember wakati nakuombea, Mungu amenionyesha kuhusiana na shule na niliombea shule yako. God is opening doors. Anafungua milango unarudi shuleni. Ndio maana nakwambia this man will marry you, lakini he has to wait. Relax. Finish your school. Hallelujah. Maliza shule. Ukimaliza shule you'll be in a good position kuolewa. Wakati unaona kipato, unaweza ukasupport kwenye familia. Usionekane tu mwanamke umeolewa umeenda kwa mzigo. Hallelujah. You have to be doing something ambacho na wewe ukienda nyumbani unapeleka na wewe 50,000. Hallelujah. Unapeleka na wewe 100,000, unaonekana umeweka mchango wako. Amen. Mungu anakupenda, unajua. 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 Unakuwa kama unabanwa. Naona kama ni kifua ni nini? Kichomi. Nasikia afu unakuwa unashindwa kuhema. Unashindwa kupumua. Ni kichomi. Oh my God. I declare permanent healing in the name of Jesus. Leo naachilia uzima katika jina la Yesu. Wakati nakuangalia hivi naona kama anashindwa kuhema, anakosa pumzi, kichomi. Ni kichomi. Oh God. Kuanzia leo no more kichomi in the name of Jesus. Hallelujah. Nageuza maisha yako. Historia iliyoandikwa kwenye maisha yenu na familia yenu ni mbaya. Watu wamekuwa wakiwacheka sana familia yenu. Wamekuwa wakisema like nyinyi hamwezi kufanikiwa. Hamwezi kufanikiwa kabisa. Maisha yenu nyinyi ni mabovu. Na umekulia kwenye maisha magumu sana. Umekuwa kwenye maisha ya maumivu sana. But God is saying that he is going to change the history of your life. Mungu anakwenda kubadilisha maisha ya familia yenu katika jina la Yesu. Yale mateso, kule kuchekwa kote leo kunaisha kwa jina la Yesu Kristo. Don't cry, my daughter. God loves you so much. God loves you. Toa huo uchungu wote. Toa uchungu wote. Toa uchungu wote. Toa uchungu wote. In the name of Jesus. Leo I restore their life. I restore their life in the name of Jesus. Kila kicheko, kila kicheko kitageuka faraja, kitageuka faraja, kitageuka faraja. In the name of Jesus, fire. Yes. Kila kicheko waliwacheka sana. Leo Mungu anageuza historia ya maisha yenu. Leo Mungu anabadilisha maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Waliwaona hamfai, lakini sasa mtaanza kuonekana mnafaa, mtaanza kuonekana mnastahili katika jina la Yesu. No more pain. No more pain. No more crying. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Rekayabasata. Look what I'm seeing. Ninachokiona ni kwamba even the close relatives, ndugu wa karibu, wamekuwa wakiwacheka, wamekuwa wakiwasema kwamba hamfanikiwi, kwamba mna maisha mabaya, wamekuwa wakiwatenga ndugu zenu wa karibu. Jesus. What kind of relatives are they? Ni ndugu wa namna gani? Lakini naambia Mungu anakwenda kuwaheshimisha. God is going to uplift you. God is going to take you higher. Anawainua leo kwa viwango vya tofauti katika jina la Yesu Kristo. Your coming here was not in vain. Ni kuingia mahali hapa sio bure. Mungu anakwenda kutenda kwenye familia yenu. Mungu anakwenda kurekebisha kwenye familia yenu. Haleluya, haleluya. Mungu anatenda. Amen. It is done. God is blessing you. Amen. Mungu anabariki familia yenu. Maumivu yote Mungu anayaondoa. I'm not seeing your father. Simuoni baba yako. Hamuishi naye. I'm not seeing the father. Simuoni baba, hamuishi naye. Mnaishi na mama tu. Yekereboshata. The devil is a liar. I'm not seeing the father. Simuoni. Na moyo wako umeumia like why dad is doing this? Kwa nini baba anatufanyia hivi? He is in a position to help us. Kwa nini baba hatusaidii? Why? Kwa nini baba hatusaidii? Hivi sisi ni watoto wake kweli? I'm seeing the pain. Ninaona maumivu. Why dad is doing this? Kwa nini baba anafanya haya? Kwa nini ametutupa? Why dad is not helping us? I speak restoration to your family in the name of Jesus. From today onwards, things are changing to your life in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. It is done. Mungu awabariki sana. Amen. There is change, a big change. Sasa hivi mtaanza kuonekana na mtamshuhudia Mungu kwenye maisha yenu. Mungu anakwenda kutenda makuu. Haleluya. Mmeteseka imetosha. Mmeumia imetosha. God is coming to your life. He never left you. Inasema Mungu hawezi kukuacha. God will never leave you nor forsake you. God loves you so much. Just look unto him and live. Hallelujah. Mtazameni Yesu na muishi. Naye atawapa uzima wa milele. Atawapa furaha, atawapa amani, atawapatia upendo. Hallelujah. Hallelujah. I'm seeing you as the destiny helper of the family. Hallelujah. Namuona huyu kama destiny helper wa familia. Atakuja kuikomboa familia yake. Huyu kupitia huyu ametumika kama lango na atafungua familia yake. Hallelujah. Piga Yesu makofi. Go sit. I'll talk to you, okay? Go sit.